Nilipata marks 243. Hiyo marks yenye nilipata ilikuwa ngumu, nilipata tu kwa shida kwa sababu mama alikufa juzi na baba alikuwa mgonjwa na baba alikuwa mlemavu, hata baiskeli yake alimuibia. Mimi nilikuwa napenda wahisani kama wako wanisaidie niendelee kusoma masomo yangu. Nilikuwa napenda kuwa daktari nikikuwa mkubwa ili nisaidie baba yangu atoke kwa hii shida yenye akomo saa hii. Na nikipata msaada, nikimaliza kusoma nilikuwa nataka kuwa daktari nisaidie baba yangu.
Kwa nikiishi hapa nikistruggle vile nalisha watoto wangu polepole. Kwa ile harakati, bahati mbaya mama wangu akakufa. Haya, sasa ile pesa yenye walikuwa wanawake walikuwa wamenisaidia kwa kidogo kidogo sadaka, nikafikiria naweza kupelekea mtoto wangu shuleni. Wezi nao wakakuja wakapora zote, nikabaki tu hivyo. Mimi ni fundi, nilikuwa nang'ang'ana na mimi ni fundi wa baskeli. Wakapora pesa zote pamoja na baskeli wakaenda nazo. Sasa nikabaki hivyo, mtoto sina vile naweza kupeleka shuleni. Mtoto huyu ni mtoto mwenye nategemea, ndio mwenye naona anaweza kunipeleka mahali popote, kwa maana yeye peke yake ndiye anaona kwa na nia ya kusoma. Wengine niko na wengine lakini hawataki kusoma. Hako kanduka koko tuna mori ya kusoma na kana nia ya kusoma, lakini vile naweza kukapeleka shuleni. Hasa ningeomba kama mhisani mwenye ana huruma ajitokeze anisaidie tu, hata kama sitakuwa na wheelchair, hata kama nitalala njaa, lakini mtoto wangu aende shuleni tu. Hii ndio ombi langu tu. Sinako ingine yoyote ninaweza pelekea mtoto shuleni, sinako njia ingine. Hapa penye naishi, hata mahali penye nakaa naishi kwa nyumba ya rendo, hata rendi peke yake.
Pole tutoke huko kwa. Nzuri.
Pole pole.
Naweza endelea kuja ama nikae?
Kaa tu sasa.